Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali, inapatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Usife maskini, ukifa maskini umechagua mwenyewe, na wala usiteseke na maradhi mashida ya aina yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe, wanakupa wanachotaka kwa muda siku moja bila kafara wala masharti ya aina yoyote. Tusome, tujifunze. Elimu ya tiba ni ngumu sana, elimu ya tiba ni pana sana. Naagiza dawa zangu, naagiza pete zangu nchi yoyote, mkoa wowote. Mimi ninasoma na ninafundisha. Elimu haina mwisho inshallah, na elimu ni pana sana, kila mtu ana ya kwake kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ukiwa umekataliwa na mwanamke ima mwanamume, yani wewe unamtaka yeye hakutaki. Watu wengi sana wanateseka kwa namna hiyo kwenye mapenzi. Unajua mapenzi ina mambo mengi sana. Sasa ukitaka mtu akupende yeye akutafute, akulilie, yeye ndo akutafute. Taandika hii talasimu kama unavyoiona. Utaandika hii talasimu kwenye karatasi, iwe pana iwe kubwa kidogo. Nimeandika ndogo kwa sababu ya kufundisha. Na unasema kwenye katikati hapo nimeandika nia. Hapo utaandika nia yako, utaweka kama na namba ya simu ya mtu unaijua, unaandika na namba ya simu, yani makusudio na namba yake ya simu unaandika hapo. Kisha ukishamaliza kuandika unapaka mafuta uzuri. Napenda kusisitiza mafuta uzuri, mafuta yangu ya An-Nur kwa sababu ndo mazuri kwenye mambo haya inshallah. Ila kama vipi, tumia mafuta uzuri ambayo unajua hayo ni original. Ukishapata hayo mafuta uzuri, ukishapaka vizuri hapo kwa nia yako nzuri, utachukua kalialia. Ipo dawa inaitwa kalialia. Utanyunyizia hapo kwenye hayo mafuta hapo juu ambayo umeshapaka hapo, unanyunyizia kalialia original, usinunue madukani. Unanyunyizia kalialia kwa manuizi, unasema wewe ndo kalialia wewe, nataka fulani bini fulani anilie mimi popote alipo, asile, asitembee, asifanye chochote. Akienda chooni awe na mimi, akiwa anakula awe na mimi, akienda kazini awe na mimi, vyote vile akili yake iwe kwangu, anililie mimi tu Sheikh Igwe na kadhalika. Baada ya kunuiza manuizi yako hivyo, hapo unapaka dawa yako, unanyunyizia juu hapo kwenye ile perfume, unawasha mshumaa mwekundu, alafu kisha unakaa ndani. Hakikisha hapo ulipokaa huo umeweka kitambaa chekundu chini, ndio unawekea sahani lako na mshumaa umewasha. Unachukua karatasi unaanza unaichoma ile karatasi. Sasa hizi karatasi utaziandika ziwe saba, bi maana utachoma kila siku karatasi moja. Kwa hiyo kila siku utatafuta saa ya mapenzi ya yule mtu, unachoma kila siku moja. Haifiki siku saba, hazitaisha siku saba, atakusha kutafuta. Isipokuwa safisha mwili wako, ondoa mikosi, mabalaa na kadhalika, kwa sababu usifanye jambo bila kujiridhisha wewe uko safi. Ni hatari sana ukiendea jambo hivyo, unaweza usione mafanikio, lakini inshallah ukisafisha, ukiondoa shari, watakutafuta bila shaka. Fanya kwa nia, unaweka nia huku ukiwa unachoma nia kabisa, kama vile unamuona unakusudia na kadhalika. Inshallah ni Sheikh Igwe.